Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebane, I have a good news for you. Leo hii Novemba 19 mwaka 2019, ngoma yako pendwa ambayo ulikuwa unaisubiria kwa hamu kutoka kwenye album ya Juma Mpangala, Juma Jux, naizungumzia The Love Album, ngoma nambari 13 kwenye album hiyo. Naizungumzia Sugua kutoka kwa Juma Mpangala featuring Nasib Abdul Juma maarufu kama Simba Diamond Platnumz. Imetoka leo hii rasmi Novemba 19 mwaka 2019. Ebane, mimi audio nilikuwa sina mzuka nayo sana, ila kitu ambacho nilikuwa nahitaji kukiona ni kideo, na kwa mara ya kwanza kabisa rasmi exclusive ndani ya Middle Simba ninakitambulisha rasmi kichupa cha Sugua kutoka kwa Juma Mpangala au Juma Jux featuring Simba. Ebane, video imetoka rasmi leo hii. Mimi ni mtu ambaye waga sio mchoyo. Ngoma ikitoka kama hivi lazima nikujuze ili na wewe ukaitazame. Ningekuwa nimeruhusiwa hapa na Juma Mpangala kuiweka hapa, basi ningekuwekea hapa na wewe uburudike kwa kuitazama video, lakini hapa unapata taarifa na uchambuzi wa ngoma hiyo. So hapo unapata kila kitu ambacho unakifahamu, unapata uchambuzi wa hiyo ngoma pamoja na video. Audio ilifanywa na Zombie. Ujamaa I say, nashindwa hata kumuelezea kwa sababu siku za hivi karibuni anazidi kuwa hatari, anazidi kuwa hatari kweli kweli, na video imefanywa na Director Kenny kutoka Zoom Production. Kwanza kabisa naomba nikujuze kitu ambacho kiko humo ndani ili kusudi kama bado hujatazama ujue kabisa kitu gani unaenda kukutana nacho. Kwanza kabisa ni codes. As you know, Juma Mpangala au Juma Jux waga ni hodari wa kuvaa, kiboko ya watoto wote wa mjini ambao wanajifanya wanavaa vaa, watoto wa mjini ambao wanajifanya wanavaa vaa sijui nini sijui nini, ndio kiboko yao. Na Simba sasa nadhani mnamfahamu vizuri Diamond Platnumz. Kwenye upande wa mavazi waga aharibu. Ebane, humu ndani kwenye video wa watu wamekimbizana, wametaka kuuana humu ndani. Kwenye upande wa kuvaa hawajataka kabisa kuachana salama. Kwanza kabisa koti za mwanzo mwanzo naomba nikuonyeshe ni hiyo Diamond Platnumz amevaa. Hiyo ni kama nini? Rangi gani jamani? Mimi ni mwanaume, unajua wanaume kidogo tuna matatizo ya kutotambua rangi. Hiyo rangi ya koti la Diamond Platnumz ni rangi gani? Kwa sababu hatuwezi tukasema ni pink wala hatuwezi tukasema ni green. Nyie mtakuwa mnafahamu ni rangi gani hiyo, mimi sifahamu. Then kiatu akamichisha, alafu Juma Mpangala au Juma Jux alikuwa amekula black hapo, alafu kiatu akapiga brand yake African Boy. Napenda tu kujuza kwamba Juma Jux alitaka kumvalisha Diamond Platnumz, yani alitaka Diamond avae brand yake African Boy, lakini hela ambayo alitajiwa ikabidi amwachie tu avae nguo ambazo yeye anazifahamu. Then scene ambayo nimeipenda sana, narudia tena, scene ambayo nimeipenda sana ni hiyo scene ya kwenye maji maji fulani hivi. Maji maji fulani hivi yana ublue fulani hivi. Then kuna wadada wamesimama, alafu kuna background nyeupe kwa nyuma. Juma Mpangala amevaa coat zake red, alafu kiatu akakulia white, amependeza kweli kweli. Alafu hao wadada wamekula black and white pia, wamependeza kweli kweli. Alafu wote wana nywele za kususa. Mnazijua nywele za kususa nyie? Yaani nywele za kupeleka nyuma hivi. Kama unataka kumuona mtu vizuri lazima upeleke nyuma nywele alafu ndo umchungulie vizuri. Wamevaa mawigi sio? So nimependa sana, lakini Diamond Platnumz pia alikuja kwenye hiyo hiyo sehemu na yeye alikuvalia kodi fulani hivi ambazo kiukweli ziliniacha mdomo wazi. Alivaa green fulani hivi hiyo shati, alafu akakuvalia kofia yenye rangi sawa na shati, alafu akakuvalia yeye alikuvalia suruali nyekundu, alafu kiatu akakulia cheupe. Ibane, aling'aa kweli kweli, alafu amekaa kwenye kiti fulani hivi, alafu watoto wa kike pia wakavaa black, alafu wamekaa, wamechill, wamerelax. Sehemu ya Jux aliua na Diamond Platnumz pia ameua, kuanzia mavazi mpaka mapozi. Ebane, ndio maana nakwambia hii video ina mauaji humo ndani. Ni kisanga, nikisema kisanga mnielewe vizuri kabisa. Ni kisanga tena ni kisanga kweli kweli. Wote wamekutana wanyama, wote wamekutana wanajua kuvaa. Nilitegemea humu watasumbuana sumbuana sana. Diamond Platnumz amekuwa mnyama, as you know, anakuaga mnyama, amezoea video nyingi, amefanya video na madirector wakubwa, so anapokutana na kamera kama hivi kwake haimpi tabu. Juma Jux pia Ameua, lakini amepata pata tabu kwa sababu kidogo yeye sio mzoefu wa kamera kama ambavyo Diamond Platnumz amezizoea hizo kamera. Then sehemu nyingine ambayo nimeipenda kwa kweli, narudia tena, sehemu nyingine ambayo nimeipenda ni kwenye codes za Diamond Platnumz alizokula kwenye hiyo background nyeupe, alafu akavaa nguo nyeupe, alafu akakulia kikoti cha blue, alafu akakulia kikofia cha blue. Da, jamani, kuna watu wanajua kuvaa jamani. Akakulia kofia ya blue, alafu kikoti cha blue, alafu juu mpaka chini nyeupe. Ewane, ametisha, ameng'aa, amewaka kutokana na background. Sehemu nyingine ambayo nilipenda ni Juma Jux alivyovaa red, then Diamond Platnumz pia naye akakulia red kama hivyo. Alitisha kwa kweli, walikuwa kwenye jumba fulani hivi ambalo limepakwa rangi nyeupe, so background ilikuwa nyeupe, mapozi kama yote, in short wameua. Sehemu nyingine ambayo nilipenda ni Juma Mpangala alipokula kodi yake ya ilikuwa ni jeans fulani hivi juu mpaka chini, alafu amevaa kiatu white. Ebane, alipendeza kweli kweli. Alafu ma video vixen walikuwa wamekamatilia maukuta huko, wanasugua huko huko juu kwa juu, utajua inasuguliwaje huko huko juu kwa juu, utajaza mwenyewe kama ni A, B au C. Ebane, in short video ni kali. Hongera sana director Kenny, bila kusahau sehemu hiyo ya Indo. Diamond alikuwa amekulia kitu fulani hivi kimembana bana fulani hivi, alafu Juma Jux pia alikuwa ameachia kifua kama hivyo, amependeza kweli kweli, mapozi kama yote. Hongera sana director Ken. Inabidi tu summarize tu, maana tukiongea maneno yote hapa tutakesha. Unaambiwa ungependa pini pini ama kitoto, nikupe kwa chini chini ama kwa ngoko, goli sabini bini ama kimoko, chenga mwilini lini Johnny Boko. Okay. Odi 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 odi, katotoka kwa godi godi godi, mudi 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 mudi. Ebane, ngoma ni tamu kweli kweli, lakini video ni tamu zaidi. Kwa upande wangu mi video ni tamu zaidi na zaidi. Unaambiwa navyokatafuna kama fudi, katoto yani dosa lale na kapafishi kambale, we akibidubidua oh bido na pindua pindua oh pindani na kachimbu chimbua na mbandika bandua odadade, yani kama gaga limekwama kwenye gosogoa. Waliachaje gaga bado liko kwenye guu. E bana, audio ulionaje? Audio ulionaje? Kwa sababu audio ilitoka siku kama ngapi zilizopita, siku ambayo album nzima ilipotoka, then video ndio imetoka leo hii. As you know, mimi naweza nikaiona ngoma kali, kumbe watu wameona ngoma ya kawaida tu. Naomba nisome comments mbili tatu za mashabiki nione wao wameipokeaje hiyo ngoma. Tuanze na huyu anaitwa Ronaldo, anasema wazee wa codes wamekutana, yani mazishi tu humu ndani. Huyu anaitwa nani huyu? Bashir anasema ya Jux featuring Simba, jiwe la kwenye album out now ni hatari sana, jifanye kama uoni hivi tu pia like bane. Watu wengi sana wameipenda hiyo ngoma. Nikisoma comments zote nitakuwa nimewakosea. Jina langu naitwa Middlesimba. Kama bado hujapata nafasi ya kuitazama hiyo video ya Sugua kutoka kwa Juma Mpangala au Juma Jux featuring Simba, na kusi nenda kaitazame, then uje uniachie maoni yako hapa. Ni mazishi, wanasema ni mazishi, hayo ndo mazishi sasa. Ebane, bye bye till the next time.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa. Raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.